Oh yes. Tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Kama ni bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Kubwa kabisa ni Dar es Salaam Young Africa, kikosi cha wananchi wanalitetemesha jiji la Dar es Salaam linawaka moto. Ya ukiangalia kikosi cha Dar es Salaam Young Africa msimu huu ni moto wa kuotea mbali. Yaani kila bingwa patachimbika, sio kwa kikosi hii cha Dar es Salaam Young Africa msimu huu. Nikupe tu mfano, nikukumbushe tu kwa mfano kikosi cha mwaka jana kile ambacho kilifika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika kilipokutana na Mamelodi Sundowns. Unaangalia kwamba walikosekana wachezaji wangapi wa Dar es Salaam Young Africa, lakini bado Mamelodi walifanya hujuma kuitoa Dar es Salaam Young Africa. Tuje kwa kikosi cha msimu huu, Dar es Salaam Young Africa wameamua kufanya maajabu. Tanzania inatikisika. Yaani ukiangalia kikosi cha Dar es Salaam Young Africa msimu huu lazima utatemeke kidogo. Yaani ukisikia tuna timu, timu ina watu, ndo Dar es Salaam Young Africa ya msimu huu bwana. Twende moja kwa moja kuangalia kikosi, yani first 11 ya Dar es Salaam Young Africa ambayo kocha Gamondi akipanga itafanya makubwa sana katika klabu bingwa barani Afrika. Tukiangalia golini, unaweza ukamkuta golini bila shaka Diarra, hakuna sijua ufundi yena umakini wa Diarra akiwa langoni pale. Screen protector, hata national team inamtegemea Diarra. Kwa hiyo hakuna sijua uwezo wa goalkeeper wa Dar es Salaam Young Africa, namba 1 atashikilia Diarra. Tukienda mbavu ya kulia, mbavu ya kulia bila shaka ni Yao. Yao ni mtu hatari, Yao ni mtu hatari. Ndio maana hadi Kibwana Shomari anakuambia kazini kuna kazi. Yao ni hatari. Yaani Yao akisimama pale ujue mbavu ya kulia iko salama 100%. Yao ni mtu hatari. Yao anapanda na Yao anashuka. Yaani Yao kwenye kushambulia unamkuta na kwenye kuzuia tena unamkuta. Hii ni mashine hatari sana. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africa upande mbavu ya kulia iko salama. Tukienda mbavu ya kushoto, tunajua msimu uliopita alikuwa Joyce Lomalisa ambaye alikuwa ni hatari tena Joyce Lomalisa, lakini Yanga yani wameamua kuleta mashine zaidi ya Joyce Lomalisa. Watu walikuwa wanaona uwezo wa Joyce Lomalisa ni mkubwa, lakini Dar es Salaam Young Africa wameona uwezo huo ni mdogo, wameamua walete mashine zaidi ya Joyce Lomalisa. Huyu anaitwa Boka. Huyu ni anapanda na anashuka, yani anapanda na kuzuia, yani mbavu ya kulia iko salama na mbavu ya kushoto ya Dar es Salaam Young Africa iko salama. Kwa hiyo msimu ujao kazi wapinzani wanayo bana kwa hiki kikosi yani. Tukienda pale mabeki wakati, mabeki wakati bila shaka ni wazawa, yani wazawa Dar es Salaam Young Africa, mabeki wakati ni wazawa na wanatikisa jiji. Ukienda Baka yuko fresh, ukija Job yuko fresh. Namba 4 na namba 5 hapo ziko salama kabisa. Hapa hawa ni wazawa ambao 100% wako timamu. Yani hata upepo unaweza usipite hapa kwa hawa mabeki hapa. Kwa hiyo hapo Dar es Salaam Young Africa katika ulinzi kisema kweli iko vizuri. Ukiangalia mbavu ya kulia, mbavu ya kushoto, ukija katikati kupo vizuri kabisa. Tukienda katikati pale, yani ambavyo timu inachezeshwa, maana timu engine ya timu iko katikati yani. Ma midfield wa katikati ndio wanachezesha timu mara nyingi sana. Katikati kwa, ukitumia mfumo wa 4-2-3-1, katikati tunawakuta pale kuna Mudathiri na tunamweka Aucho. Hakuna sijua uwezo wa Mudathiri Yahya. Mudathiri Yahya anakufa vitu vingi, anakufunga na anazuia na anajua kukaba na anapiga pasi kwa usahihi. Mudathiri Yahya yuko timamu katika eneo la katikati. Tukimwangalia mwingine Khalid Aucho, huyu ni daktari. Yaani ukisikia mtu anaitwa daktari, huyo ni hatari tena. Khalid Aucho anakufa vitu vingi, pasi zake hatumii nguvu nyingi, anatumia akili sana. Khalid Aucho huwa anatumia akili sana. Engine ya katikati ya timu iko timamu, iko salama kabisa kwa Khalid Aucho na Mudathiri Yahya. Twende sasa attack midfield, yani viungo washambuliaji. Tukienda katika viungo washambuliaji bana, ukitajiwa kila jina la kiungo mshambuliaji hapo mpinzani atachoka kabisa. Kiungo mshambuliaji wa kwanza kuna Aziz Ki. Hakuna asiyejua ubora Aziz Ki. Msimu uliopita tu amechukua mfungaji bora na ni kiungo huyo. Yaani mtu anachukua ufungaji bora na ni kiungo. Usisahau mashuti yake, anaua. Tukija mwingine Pacome, hakuna asiyejua uwezo wa Pacome. Huyu ni Zizu wa Dar es Salaam Young Africa, hakuna asiyejua uwezo wa Pacome. Huyu ni anaweza akakufunga sehemu ambayo hautarajii kabisa na kupiga goli sehemu ambayo huwezi kuzania, anakufunga. Na huyu katika msimu uliopita Katika mechi za kimataifa ndo alikuwa hatari zaidi sana. Yaani Pacome unampata katika mechi za kimataifa, zile mechi ngumu ambazo timu inahitaji ushindi, Pacome anakuofa. Tunaangalia kama mechi ya Dar es Salaam Young Africa alipokutana na Al Ahly, Pacome alionyesha uwezo mkubwa sana. Twende kiungo mshambuliaji mwingine, tunakuja huyu homa ya jiji. Huyu ni Mwamba Lusaka, huyu ni Chama bwana. Huyu Chama amehama huku, ametoka A anakuja B. Huyu ni Mwamba Lusaka. Alikuwa mfalme katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini tena anaenda kutafuta ufalme katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Yani hata asipopata ufalme, lakini tunajua uwezo wa Mwamba Lusaka ni mkubwa sana. Mwamba Lusaka muda wote anakupa matokeo. Yani muda wote, yani unaweza usimzanie, lakini muda wote anakupa matokeo. Jiulize tu, hawa watatu wakiungana, muli Aziz Ki, tunakuja Pacome, alafu tunakuja na Chama, wanaunda kitu gani hapo? Yani kitu gani kinaundwa yani? Yani hao wakusake dakika 90 alafu wakukose. Yani kusema kweli ni ngumu sana. Yani dakika 90 wakutafute hao watu watatu alafu wakukose. Tukenda katika mfumo wa 4-2-3-1, mmoja pale tunamkuta Dube. Huyu ni hatari. Huyu ni hatari. Yani Dube katika wafungaji hapa Tanzania ni mfungaji ambaye ni tishio Dube. Lakini kaamua aje Dar es Salaam Young Africa. Amecheza sana kwa mafanikio makubwa katika kikosi cha Azam. Lakini muda huu kaamua abadilishe upepo, aingie katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Ameamua aingie kwa wananchi. Na Dube kusema kweli hawezi akakukosa. Yani Dube, yani ashindwe mwenyewe tu. Kwa assist, ukija kwa Aziz Ki na kupa assist, ukija kwa Chama na kupa assist, ukija kwa Pacome na kupa assist. Kwa hiyo Dube atashindwa mwenyewe. Kwa hiyo kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Young Africa ni kama hivyo. Yaani hiyo kikosi ambacho Gamondi akipanga, sidhani kama kuna timu itatoboa bana. Yaani kusema kweli hata mpinzani tu akiangalia ile profile la kila mchezaji kwa mchezaji anaweza asiingize timu uwanjani. Yaani unakuta watu wanagomesha kuingiza timu uwanjani ni msimu ujao. Yaani ukiangalia kikosi tu na ukienda kuangalia mchezaji mmoja mmoja, yaani unaweza ukagomesha kuingiza timu uwanjani. Kila mtu ana CV kubwa sana katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Young Africa mwaka huu hawataki utani kabisa. Yaani wamezamilia. Nikisema wamezamilia, wamezamilia haswa. Tutegemee makubwa katika klabu bingwa barani Afrika. Wanaweza kafanya makubwa sana Dar es Salaam Young Africa msimu huu. Usikose kusubscribe.